Kila matunda ya mti ambao Mungu amesema kwamba msile, mtafumbuliwa macho. Tayari nakupa picha ya kwamba kuna macho ambayo Eva na Adam ndo walikuwa wanayatumia siku zote, wanaishi ni mradi wapo katika nini? Bustani. Halo? Na baada ya kula, Biblia inasema sasa yale macho ambayo shetani sema itafunguka, yakafunguka, wakajiona wapo uchi. Picha inakuja ya kwamba siku zote Eva na Adam walikuwa wanaishi kwa kutumia macho ya roho zao wakiwa wapi? Mwilini. Siku macho ya mwilini yalipofunguka, ndio ilikuwa ni mwisho wa macho ya rohoni kufanya nini? Kuona, kwa sababu Mungu aliwatenga kwa sababu wameasi amri yake. Kwa mapenzi ya Mungu siku zote waishi kwa kupitia macho ambayo yatawapa mema, sio na mabaya. Sio unaona hicho kitu? Macho ya mwilini ndiyo yametusonga katika mabaya yote ambayo shetani anataka kutupatia. Na ukifocus kuishi kwa kupitia hayo macho, hauwezi kuona uthibitisho wa udhihirisho nani? Wa Mungu. Siku zote ni mradi upo hai, utaona tu mabaya, na kama utayaona mema, ni kipindi tu ambacho unachagua kusema kwamba nataka kuwa wapi? Rohoni, kama mtoto wa nani? Wa Mungu. Lakini kama mtoto wa Mungu ambaye umezaliwa katika uwepo tayari wa Mungu, katika ulimwengu wa roho tayari, maanake tayari umerejeshewa asili ya kuishi rohoni muda wote, kitu ambacho Eva na Adam walikipoteza baada ya uasi. Mungu alipowajia baada ya macho mengine kufunguka, yale mengine kufungwa, Mungu akawauliza, mmefanya nilichoambia msifanye? Sio unaona hicho kitu? Kwa sababu alijua mapenzi yangu mimi ni watembee kwa kupitia haya macho. So wewe ukaniambia kwamba Adam na Eva kabla hawajala macho, hawajala lile tunda, macho mengine kufunguliwa, walikuwa ni vipofu. Walitembea kwa macho ya rohoni. Walivyoasi kwa kusikiliza taarifa nyingine, wakacorrupt ile imani ambayo iliwapelekea wamtii nani? Mungu. Mungu akawatenga na asili yake. Moja ya asili ni kuishi rohoni.
Amina.
Na ndio maana kama uligundua, baada ya wao kufunguliwa macho ya mwilini, walianza kustruggle kuishi maisha ya baraka ambayo walikuwa wanaishi bustanini. Kila kitu Mungu alikuwa amekiweka katika nafasi yake. Wenyewe ilikuwa ni kuenjoy maisha bustanini. Lakini walipoasi, macho ya mwilini yalipofunguka, Mungu akaanza kuambia sasa, baraka zote nilikuwa nazifanya mimi kwa sababu mlikuwa ni watu wa rohoni, siwezi tena kufanya kwa sababu mmejitenga na mimi. Ulikuwa unakula sehemu ambayo nimekupandia mimi. Sasa hiyo ardhi ambayo umefunguliwa macho, kwa hiyo kwa jasho lako utakula. Ulikuwa unaishi kwa jasho langu, sasa utaishi kwa jasho lako. Mtu yote ambaye anatembea katika mwili lazima asweti ili aone baraka. Lakini mtu yote ambaye ni mtu wa rohoni hata sweti kuiona baraka.